Kwa majina naitwa Mike Makarina. Leo hii tumekutana na viongozi wetu, watu ambaye tunajua kukaa Nairobi ni kusema nini. Tukasema sisi wa Meru tumelegea mikono, miguu. Mimi peke yangu ndio sina miguu, hao wengine wanatembea. Kama chairman wa My Illiterate, mimi nasema Embakasi, Kenya, wapi, kila mtu anafurahia vile mtoto wetu Kindiki ako kwa ofisi pale Embu.
Kweli kabisa.
Ile mambo ilitokea, ile ilikuwa mpango ya yule MP mrefu, anaitwaje yule MP yule women rep wa Embu.
Wanasiasa.
Siasa yenu ilikuwa siasa mbovu, ndio unaona hata former deputy president aliingia kwa maombi na mlango ya nyuma. Hakuna mtu alikuwa amemkataza kukanyanga carpet, lakini kwa sababu alikuwa amejua kuna kandi imechezwa, kuna vitu wamepanga, ndio walikuja na njia hiyo. Mimi nataka kuambia Wakenya, watu wa Kenya haswa Mount Kenya East wanaheshimu huyu mtoto wetu sana Kindiki, na Kindiki anaheshimika.
Kabisa. Kabisa.
Na nataka kuambia Kindiki anaheshimika, na walazimisha Kindiki anaheshimika na Kenya mzima.
Na Kenya yote na Kenya mzima
Ukiangalia kama former president Uhuru Muigai Kenyatta, ile furaha alikuwa naye akiwa na mtoto ambaye anamheshimu.
ana
Kindiki, endelea kuheshimu former president, endelea kuheshimu watu wote, kwa sababu wewe ni mtoto ambaye amelelewa na njia ya kikanisa. Nataka kuwaambia watu hivi, wakati unaona Uhuru mara yake ya kwanza kusikia Kindiki amepewa nafasi, ndiye alijitokeza kwa mtandao yao, kwa sababu anajua nini, huyu mtoto ile jina inaitwa mlima, yeye atasongeza mlima ifike kwa Wakenya wale wengine. Sisi tulikuwa tumejiunga pamoja tukijiita mlima, haungefanya kazi hapa Nairobi. Hawa ni wafanyabiashara zao Nairobi, wengine ni maprofesa, wengine ni walimu na ni Wameru. Na kusema si ni Wameru, hiyo sio siasa, kwa sababu tuko na mandugu zetu hapa, tunaongea lugha moja. Kwa hivyo tunataka kuambia watu pale Embu ile ilikuwa mpango ya kisiasa, na nataka kuambia women rep wa Embu na yule MP wa Runyenjes, wacheneni na siasa, siasa nduni. Gachagua alienda nyumbani, na kama alienda nyumbani alienda, hakuna cha kurudi nyuma. Na nataka kuambia Kindiki, ukishapewa ofisi kama hiyo, kaa ngangari.
kabisa.
Mimi nilikuwa kwa opposition kwa Raila, nilikuwa nawekwa pingu na miguu hakuna, nawekwa pingu za miguu na mikono nikicheza na serikali. Kwa hii serikali yule atacheza naye, hata nyinyi tutawaweka ndani vile tulikuwa tunawekwa na Raila. Kwa hiyo nafikiri nini? Na Ruto wewe ndio president, tuko na wewe 10 10 10 10. Wacha chama niongee, kwa sababu nikiongea nitalipuka leo. Niko na wale wanaongea, hata mimi niko kwa serikali. Nakula nyama natikisa.
Mheshimiwa, kabla mwingine azungumze, kuna umesema huko kwa serikali, maanake tulikuwa tumekuzoea upande mwingine wa opposition na saizi uko kwa serikali na ulisema unatetea watu wote ambao ni wanyonge. Sasa hivi tunaona watu wanaangamia sana na mambo ya SHI na SHA. Je, unazungumzia vipi? Kuna kitu ambacho mnakuja nao at least kuokolea wale wa mama mboga, bodaboda, wote wakuwe sawa?
Saa hii Kindiki ni deputy president, hiyo suluhisho, hiyo shinda zote atamaliza. Niko kwa serikali, kama Kindiki ako kwa serikali, sina saa yote niliachia Kindiki. Kindiki ndiye atajua sina saa, sijui mimi. Mimi kazi yangu niko nyuma ya Kindiki. Hata nyinyi mmekuwa bababu kijua sina saa. Shida zimekuwa mingi Kenya. Saa hii tuko na mtoto wetu ako pale. Haja yangu ni kumwambia usipingane na watu na mabishops, usipigane na watu wa makanisa vile wanasema, na muomba ambie rais wasikize kanisa. Mimi ni Mkatoliki. Kitu ambayo inaweza fanya nitoroke Kindiki tu ni mambo ya kanisa. Hii shinda zingine hizi, Kindiki ako na wiki mbili, ni wiki moja ama ni mwezi moja? Ni mwezi moja ameingia asaidie rais. Kwa hivyo naomba Wakenya wapee Kindiki nafasi, na mmeona ameanza kusonga, asaidie rais. Yule alikuwa mtu wa kifua. Sasa hii Kindiki ameingia, atasaidia rais. Hata hii shinda iko ya Herod, ile iko mambo yote iko, najua Kindiki atanyorosha na atasaidia president na tutavuka ng'ambo ile ingine. Sasa hii watu wetu wa ODM, naona Oparanya ako pale, naona Joho ako pale, Raila ako ndani, tuwe shindo kuokoa Kenya. Sasa hii tunakuja kuokoa Kenya. Sitapinga serikali mipango yake kwa sababu mtoto yetu yuko pale bwana, na hatujawahi pata kitu kingine, muachane na sisi bwana. Sina sani mambo ya Kenya na dunia, tutaomba pesa.
Naam, tumeona Rigathi Gachagua ambaye ni former deputy president. Juzi pia alikuwa kanisa kule Kajiado na akaweza kukanusha mambo ambayo ilikuwa inasemekana yeye ndo alikuwa shida kwa serikali ya William Ruto, lakini mambo sasa hivi inaendelea kukua sengemnenge.
Iko wapi serikali?
Gachagua ndiye alikuwa shida ya serikali. Hakuna shida Kenya iko naye. Watu wapee serikali miezi ingine 3 kutoka atoke. Serikali ikileta mpango hii yeye anapinga. Yeye alikuwa amechaguliwa kwa serikali. Si angekaa opposition? Saa kwa opposition. Utakuwa unawekwa pingu Gachagua, Gachagua, Gachagua. Ukipinga mambo ya serikali pingu, pingu. Kitu tunaomba serikali wasipinge mambo ya kanisa. Bishops wakisema kitu, naomba Kindiki aongee na rais, na hata mimi naongeanga na rais. Saa hii tuko kitu moja, Raila tumesikizana, Kenya isonge mbele. Hatutamaliza Kenya kwa sababu ya Herodhi peke yake tuanguze Kenya. Wewe uko na kagari yako, wewe uko na mboma yako. Tukiendelea kuongea hii serikali, serikali, serikali ni mimi na wewe. Kwa hivyo ile tunaomba ni wale viongozi wasikize maoni ya watu. Na kusikiza maoni ya watu si kumaanisha tuanguze Kenya. Kwa sababu wengi wetu wale wanaongea, na nataka kukuuliza, saa Kalonzo ndiye atakuja asaidie Kenya? Ama ni Wamalwa mtu hata karatasi inaangukanga hivi tukiwa na mkutano na Raila tunaachwa peke yetu. Mimi mlemavu mwenye sitembei naachwa niko nyuma ya Raila, hao wametoroka, wale hawawezi saidia. Kitu ile iko ni kuomba Mungu, vile tumepewa mtoto wetu Kindiki anaongea vizuri na anaelezea vizuri, endelee kusaidia rais, Kenya isonge mbele na Kenya itasonga mbele. Very soon watu watakuwa wanaimbia hii serikali, kwa sababu hii serikali ni ya Wakenya wote. Hii serikali ni ya Wakenya wote. Tumetoa ile kisirani ilikuwa hapa ndani. Hii inaitwa Gachagua ka. Hata Uhuru niliona anamwangalia akiwa huko amejiweka, ndio wajua Gachagua anajifichanga kwa watu huko ndio apate sympathy. Sasa Uhuru alikuwa anamjua, alikuwa anamcheka tu, alikuwa anafikiri Uhuru atakuja aongee kuhusu yeye. Na niambie Jeremiah Kioni, uliona Uhuru vile anaheshimu, unaona vile anaheshimu Kindiki? Wewe heshimu Kindiki wewe bana, wachana na kucheza. Mount Kenya ni moja hivi. Tumeishi na nyinyi kutoka 1963 na tumejua nyinyi mnatupenda. Kwa hivyo hii mdomo ndogo ndogo hii imebaki. Na Kindiki, kama kuna mtu unaweza sikilia vizuri, hata wachana na mimi. Usikubali biashara yoyote ya Mkikuyu, ya Mkenya iharibike ukiwa hapo nyuma ya rais. Saidia rais. Na njoo wewe Kindiki ulituambia rais ni mzuri, mimi sitaki kujua. Kindiki ndiye amesema Ruto ni mzuri, mimi naenda nikiimba Ruto. Kindiki akiniambia si mzuri, pipi, na mchunge mama Kawira. Huyo mama akae na wale wa mama wengine. Si wanaume tumezoea kuonga. Mbele ndio mama walikuwa wanapigwa makofi. Siku hizi wa mama ndio chakula, ndio nyumba, ndio nguo, ndio wanatulea. Walemavu ndio wanajua maana ya mama. Asanteni, wacha kiongozi mmoja aongee. Hawa ni wale wa Meru wanaishi hapa Nairobi. Wanasemanga wao wanapenda Kindiki na sitaki waongee. Ongea leo bwana before tuende kukula miraa. Chukua mic.
Asante sana eh. Wacha tuendelee sasa kukubaliana na yale huyu kiongozi Mike Makarina ameongea ukweli mtupu, na sitaki kuendelea kuongeza mengine, lakini kuna ukweli ambaye lazima isemwe na tu vile kuficha. Tukiongea maneno ya huyu vice president, huyu deputy president professor, huyu ni mtu anajulikana kutoka utotoni, kutoka asome uongozi wake akiwa senator, akiwa minister for interior, ni mtu anajulikana, mchapakazi. Amenyorosha ile insecurity yote imekuwa Kenya, Al-Shabaab, ile ingine North Rift, ile ingine amenyorosha yote, Kenya imekuwa sambamba. Tumekuwa watu ambao tunajulikana mpaka tunaitwa dunia kwenda kusaidia pale kuna insecurity. Hiyo ni mtu mchapakazi. Tukiingia huku kwingine, kuna vile wananchi na wanasiasa wamekorogana, huyu amerub shoulders na huyu, huyu amechokoshana na huyu, ametusi na huyu. Huyu ni clean. He has never rubbed shoulders with anybody. Ni rafiki ya Raila, rafiki ya Kalonzo, rafiki ya Ruto, rafiki ya Gachagua, rafiki ya kila mtu. Huyu ndio kiongozi ambaye hana ubaguzi, anaweza ngudisha hata Kenya. Siku ile alikuwa anapewa ile muma, ile ya kuingia deputy president, asema, "I could not imagine that me mtoto from minority I can be anything in Kenya." So Kenya imeonyesha at it is a land of possibilities, minority can become something. Na kupitia huu rais wetu ambaye tunampenda sana, amepea chance minority kuonyesha kweli mtoto from minority can be something. So tuna support huyu deputy president ambaye ni mtu ambaye ana clean record, hajai tusi mtu, hajai onyesha ubaguzi, ni kiongozi anaenda kushikanisha mlima yote East na West. Ni rafiki wa Gachagua. Ile kiti alipewa, yeye haku campaign, Gachagua avutwe, alafu apatiwe. Ni watu alinyamaza, alinyamaza, na mipango ya Mungu ikaonekana.
Akasemekana haya kiti Gachagua umenyang'anywa, wapi ndugu yako mwingine ako hapa? Yule akawekwa ile tunaenda kwa Kimiru Muunge, akakuwa sasa ni mzee wa Njuri Ncheke, ni mzee wa mlima wa Makiama Kiama. Sasa yule ni kiongozi, senior most politician in the government in Mount Kenya region, na mlima yote inaenda kumshikanisha na ishikanishe yote, hakuna vita. Hata kiongozi wetu Uhuru alimsalimia akasema tunaenda sambamba, na hata Gachagua kama ameenda, si hata anachukiwa anapigwa na mtu yote, ni kulingana vile Mungu anapenda ameongea, na tunapeleka sote pamoja. Sisi tukiwa hapa ni viongozi professionals mbalimbali, tumetoka Nairobi. Group yetu ni sisi ambaye tunaishi hapa, tunajua kuishi Nairobi ni nini. Minority groups tuko hapa na tuna wakati wa kusimama na serikali tuseme we are going to move forward. Ile maneno imetendeka haitaturudisha nyuma. Ni asante sana, wache kiongozi mwingine aongee hapa.
Naam, kabla umalize, kuna tetesi kwamba William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu kwa sasa aliweza kuchangia kutimuliwa kwake Rigathi Gachagua na akamchukua Profesa Kindiki. Sababu ni wanadaisha kwamba ni mtu anaambiwa left anaenda left. Ni unajihisi kwamba kutakuwa na utofauti? Manake Gachagua wakati mwingine tulimsikia akidaisha kwamba anatimuliwa sababu anaambia rais ukweli na ukweli ndio umefanya akatimuliwa. Je, huenda hii ya Kithure Kindiki itakuwa tofauti?
Ai, that is a total lie and contradiction. Kwa sababu hata ukiangalia, ukifanya ujasusi yote yote yote, track record, hakuna mahali ambapo rais anasemekana alihusika maneno. Hii ni maneno ilikuwa motion sponsors, hata wale wa opposition wa Azimio ndio walileta hii maneno. Alafu ukasemekana imekuwa hivyo, rais, deputy president hawakuhusika kutimuliwa kwa Gachagua. Walinyoroshana na mbunge huko, rais aenda bunge, Kindiki aenda bunge. Hii maneno ilifanywa bunge, wakaenda court, mwingine amekaa State House, amekaa kwa ofisi yake anafanya kazi yake. Wakasema because we believe in democracy, president akaamua vile viongozi, people's representatives, Senate na parliament vile ameamua iende hivyo. Sitaki kupinga vile uongozi watu wengi wanasema. Nani alisema professor ni mtu ya yes no? That is pure propaganda. Senator amechaguliwa senator miaka ngapi? Yes, amekuwa a top scholar in Kenya, amekuwa politician, amekuwa minister for interior, sile ngumu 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 amenyorosha. Sasa kama amekuwa mtu ya yes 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 yes, hawezi kuendelea. Ule mtu ako very focused, very determined, is a professional, he knows, is enlightened, na ni mtu ako na Mungu. Hiyo yote unasikia ni siasa propaganda. Oh, Ruto amefanya hivi, hiyo ni uongo na si kweli. There is nothing to prove that. Walete ushahidi, waseme Ruto alisema hivi, Kindiki alisema hivi, walete ushahidi. There is nothing. Hiyo ni propaganda tupu, na hiyo ni kututakia Kenya mambo mabaya. Nani alisema atakuwa yes no? Hata kuwa yes no, tukiambiwa Kenya ikuwe mzuri, aseme yes sir, hiyo ni mbaya kweli? Lakini wale naysayers, wale wa the pessimists, hawawezi kuona kitu kizuri yote kwa jambo lolote. Sasa hao ndio wanajaribu kuleta porojo ya pesa nane na itawezekana. Are you answered now? Thank you.
Sorry, kwa majina naitwa Musa Mwenda, former MCA aspirant, Kware Ward, Embakasi South, Nairobi County, na pia the secretary of the group. Mimi ningetaka kwanza kusema asante sana kwa hiki kikundi chetu ambacho kinaitwa Nairobi Minority Caucus, na we are very much focused kwa hii caucus kuendelea kushikilia serikali, especially huyu kijana wetu ambaye anaitwa Kithure Kindiki. Tunatoa shukrani zetu kwa rais wetu, kwa president wetu, kwa kuonyesha Wakenya ya kwamba even minority can lead. That's why sisi kama minority tumeamua ya kwamba within Nairobi County tutaleta watu wote pamoja, all the minority tribes, ili tuweze kushikilia our DP and the president. Tutaendelea kuwashikilia up to the end. Ningeomba pia wananchi wapee serikali nafasi pia. We have more than almost around 3 years remaining, waipe muda ndio waweze kutimiza the promises which they promised to the Kenyans. Naomba watu wetu wa Meru, wa Embu, Tharaka, tushikilie mtoto wetu kwa sababu si rahisi kupata a small tribe like Meru ama Embu wamepata mtu anaitwa deputy president. We could not think kama tunaweza pata hicho kiti. Kwa hivyo naomba minority tribes zote Nairobi County na pia Kenya mzima yote tuweze kushikilia kijana wetu Kithure Kindiki, at least ndio pia aweze kufanyia wananchi wengine kazi ama Kenya yote mzima kazi. Kwa hivyo sina mengi, viongozi wetu washaongea mambo mingi, sitaongea kupita hapo. Maybe yes.
Ya mwisho, tunaelewa kwamba kule Mount Kenya East hamna chama.
Yeah. Yeah.
Je, kuna uwezekano kwamba
Chama aje hiyo?
Sisi
Chama tuko nayo.
chama, Saizi tunaongea mambo ya chama kinaitwa UDA.
Yes.
Kama mimi, sisi unaona hapa ni wanachama wa UDA. Mimi nimekuwa secretary, I'm also the coordinator wa Nairobi County, tukiwa na viongozi wengine. Tuna coordinate chama cha UDA. We are very much okay. Chama cha UDA kitakuwa mpaka ile siku tutaambiwa na kiongozi wetu, our party leader, tunaenda kwa hii chama ama tunaenda kwa hii muungano. Kwa hivyo sisi, ile chama iko saizi ni ile inaongoza Kenya, ni chama cha UDA. Tunaendelea kushikilia mpaka ile siku tutachenjiwa chama ama tuende kwa muungano or whatever thing is going to happen. But kwa sasa we stand firm with our DP and the president as they lead our country. Are you okay?
Agenda.
Weka hiyo.
Wandanda.
So,
Danda.
Agenda.